Tishia kushiriki mgomo. Sintofahamu yazidi kukumba mfumo wa ufadhili wa elimu wa vyuo vikuu. Na tutakueleza ni kwa nini watumishi wa umma hawana furaha licha ya kufutilia mbali mgomo wao.
Gentrix Oduor.
Natumai umeshinda vyema. Hujambo na karibu. Viongozi wa muungano wa vyama saba vya kiafya vikiwemo chama cha madaktari nchini KMPDU, chama cha maafisa wa kliniki KUCO miongoni mwa vingine, wametoa notisi ya siku 14 kwa serikali za kaunti zitimize matakwa yao, la sivyo watajiunga na mgomo. Wakizungumza na waandishi wa habari leo hapa jijini Nairobi, wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU Daktari Davji Atellah, wanasema miongoni mwa matakwa yao ni kucheleweshwa kwa mishahara kwa wahudumu wa afya na kukosa bima miongoni mwa mengine. Mwandishi wetu Ferdinand Majimbo alihudhuria kikao hicho na hii hapa taarifa yake.
Ni sauti ya wanachama hawa wakiongozwa na Davji Atellah ambaye ni mkurugenzi na katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU akisema kwamba wahudumu wa afya wanashindwa kujikimu mahitaji ya kimsingi kwa kucheleweshwa kwa mishahara yao.
That these salary delays has caused unforetold suffering among the healthcare workers in these particular counties. These workers are unable to pay their rents, to fuel their cars to the hospitals, or to pay their daily utilities. These financial difficulties cannot be explained to the healthcare workers in these particular counties when the employer demands them to be at work while disregard the responsibility of paying them on time.
Atellah anasema kwa muda wa siku 14 iwapo serikali ya gatuzi hazitashughulikia matakwa yao ipasavyo, hawatakuwa na budi ila kujiunga na mgomo.
For today, with all the unions, we have decided to give the county government's demands and say that things will not continue as normal when the plight of the same people that are expected with the hospitals are ignored. On comprehensive medical cover, we demand that all the counties that do not have comprehensive medical cover to ensure that it is installed or procured within 14 days from today.
Usemi wa Atellah unatiwa uzito na George Kibore ambaye ni katibu mkuu wa chama cha maafisa wa kliniki KUSO. Kulingana na Kibore, serikali za gatuzi zimekeuka kipengee cha 31 cha katiba kinacholinda waajiri wa serikali.
Kama vile ametaja kipengele 31 sheria ya waajiriwa inasema vile ambavyo hiyo inatakiwa kufanywa, na wamekiuka kipengele hicho, na kwa sasa tunasema sisi tunaona kwamba we are insecure.
They have ongoing strikes over these issues. Not for only one health worker, but all of them. If you go to Taita Taveta today, they have not remitted statutory deductions for 2 years. Meaning even if you pay salary, the health workers will have negative.
Ni hivi majuzi tu ambapo mgomo mwingine wa madaktari uliokuwepo zaidi ya miezi 3 ulitatuliwa na kuisha, na iwapo serikali haitatatua matakwa yao tena kwa siku 14, wanadai watajiunga na mgomo mwingine. Ferdinand Majimbo, Radio Citizen, Nairobi.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.